Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Vipenzi vyangu munaonitizama na kunisikiza, uhyikum bitahiyatul Islam, na waamkua kwa amkuzi la amani popote muliko duniani kwa jumla. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, kipindi chenye elimu za tiba, dawa na marohani. Tupate kujifunza somo la leo au funzo la leo na elimu yake. Kwanza, kabla ya mimi kwenda katika somo la leo, ningependa kwanza kumpa hongera zangu bibi huyu aitwaye, ningependa kumpongeza bibi huyu aitwaye Zuleikha Khan. Zuleikha Khan, ningependa kumpongeza sana kwa kipindi changu cha leo hichi, kuwa ana ujumbe ameniandikia. Zuleikha Khan akiwa Malindi ya Kenya, aniandikia akisema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mfalme Kaimu au Mzimle. Sema samahani, nilikuwa nahitaji kujua zaidi kuhusu mambo ya ada za marohani ni zipi. Nilikuwa nahitaji kujua zaidi kuhusu mambo ya ada za marohani ni vipi. Samahani Mfalme Kaimu. Vile vile akanambia, mimi niko na rohani na natumia pete nyeupe, ila sifahamu mambo mengi. Mimi niko na rohani na natumia pete nyeupe, ila sifahamu mambo mengi. Vile vile akanambia, alhamdulillah, nimefurahia kupata maneno mawili matatu kwa live yako ya Sauti ya Mzimle. Alhamdulillah, nimefurahia kupata maneno mawili matatu kwa live yako ya Mzimle, Sauti ya Mzimle. Ila ni kama nilivyokueleza, mbona bapa langu la uso, mbona bapa langu huwa jeusi sana pindi rohani wangu akiwa juu, pindi rohani wangu ako juu, yani akiwa juu. Zuleikha Khan akiwa Malindi ya Kenya amepongeza kipindi cha Sauti ya Mzimle kwa kusema kimempa mawili matatu kwenye live yake, na vile vile akauliza masala kuhusu pete nyeupe anayoivaa, lakini yeye si mjuzi. Vile vile akauliza kuhusu bapa lake la uso, rohani wake anapokuwa, mbona lageuka la wajeusi. Haya ni maswali ambayo nitakuja yajibu huko mbeleni kielimu insha Allah. Lakini shukran sana Zuleikha Khan kwa kuwajibika Kuwa msikilizaji, mtazamaji na vile vile mzingatiaji, mwenye kuzingatia kwenye sauti ya kipindi hichi cha Mzimle. Mashallah, umetuonyesha moyo kuwa wewe wasikiza na wataka kujua zaidi na zaidi. Kipindi hichi cha jibu maswali yenu moja kwa moja. Lile swali wataka kuniuliza, ikiwa wewe takuwa ni mtu upitwi na kipindi, utalipata jawabu yake. Kwa sababu hiyo nahofia kujibu swali linaloulizwa na mtu likatoa mada ya leo, somo la leo likawa halitosomeka. Kwa hivyo inshallah fuatilia vipindi, jawabu utaipata kwenye vipindi vijavyo au vilivyopita. Pia kuna vipindi vingi. Ingia YouTube, andika MZIMLE KAIMU IDARUS. Ingia YouTube, andika MZIMLE KAIMU IDARUS. Pia huko kuna darasa nyingi utazipata za kielimu, utapata kupata jawabu la wazi kwa swali lako. Na kama hutopata basi jawabu linjiani utalipata wakati wowote. Kuwa kipenzi wa sauti hii ya Mzimle, usiyepitwa na kipindi, na vile vile unaweza kuyasikia ukayatendea kazi yale ambayo yazungumzwa kwenye kipindi hichi. Shukran sana. Kipindi chetu cha leo au somo letu la leo, mada yake yasema ni jini rohani wa wapi? Ni jini rohani wa wapi? Shelewa. Kwa kumaanisha kuwa hakuna rohani ambaye hana maskani. Hakuna rohani ambaye hana maskani. Kila rohani ana mahala alikotoka, na maanisha alikozaliwa au anakokaa. Hizi zaitwa maskani. Kila rohani ana maskani yake. Je, wewe rohani wako maskani yake ni ipi? Ila awe rohani lazima aseme moja katika kusema kwake kwa ye maskani yake ni maskani fulani. Yaani yeye atoka mji fulani au atoka mahala fulani au atoka nchi fulani. Je, rohani wako ashawahi jieleza maskani yake? Ili awe ni rohani kikweli, si kingi mtu, si rohani mtu, si rohani aliye, si mtu kujifanya rohani. Ni lazima rohani wako aseme maskani aliyotoka. Yeye ajieleze kuwa yuatoka wapi, asili yake, kabila yake na makazi yake mahala gani. Akishajieleza kwa yeye wa wapi, basi huyo huwa ni rohani kikweli, mwenye kutakiwa kushughulikiwa mambo yake, mwenye kutakiwa kushughulikiwa haja zake, kwa sababu amejitambulisha kwa kitambulisho. Na akiwa anajitambulisha kwa kitambulisho, huwa yeye raia wa mahala fulani. Na akiwa yeye raia wa mahala fulani, ni kuwa yeye anakwao, hatoki mahala pasipojulikana, kwa sababu majini mashetani hawajulikani watokako, hawana mahala. Kutaka kujua tofauti ya rohani na shetani ni kuwa rohani kwa vile ni kiumbe mwema hujieleza yuwatoka wapi, lakini shetani kwa vile kiumbe mchafu hajielezi atoka wapi. Huwa hana maskani, hana alakotoka, yeye kokote yuwatokea. Shetani mahala kokote yuwatokea, tena mahala pa kutisha kabisa, aweza kukutajia sehemu anazotoka mbaya mbaya. Shetani aweza kukuambia sehemu ambazo wewe mwenyewe ukizisikia waweza taka kukimbia kwanza, kwa sababu yeye hana maskani, hana sehemu. Yeye yuwatata, yuwa zurura zurura na yuwa nini, yuwapotea potea tu, apatako kokote yuwakaa, yuwalala, yuwaishi. Na ndio maana utaona hata katika bahati mbaya yake kuweza kuishi mahali pachafu pia, chooni, kwenye jalala la taka yuwakaa shetani. Ndio sehemu ambazo maanake hana mahala maalum yeye, hana mahala muhimu na hana mahala penye heshima fulani, yaani sehemu ambazo pengine zafanyiwa nini kazi au zafanyiwa tamaduni au pengine zapata ulezi wa marohani au nyumba sehemu tukufu, hana shetani. Lakini rohani ni wa wapi? Lazima ana mahala shina koo, Maskani, sehemu na vile vile mji na nchi aliyotokea. Sasa yeye atajieleza mimi wa wapi na wapi, basi huyo rohani muogope, muheshimu, na vile vile usimkatie tamaa ukasema labda ni mtu. Si mtu tena huyo. Maanake aweza eleza mji, akaeleza nchi ambayo wewe huijui. Wewe kiti wake hujajaliwa kutamka jina la mahala hapo, yeye akalitamka na watu wanaojua wakasema kweli bwana, Yemen kunao mtaa waitwa jina hili. Na yeye hajenda Yemen na wala hajasikia hili neno kwa mtu yoyote kuwa kuna mtaa fulani Yemen waitwa jina fulani, akaigiza pengine ni mtu akajifanya hati mjini akataja huo mtaa. La, hajausikiapo, hajautizamapo, hajenda, lakini akautaja mtaa kuwa yeye atoka Yemen, mji unaoitwa mji fulani. Yule ajuaye kikweli Yemen, anayejua Yemen, akasema wallahi swadakta, amesema kweli, kwetu Yemen kuna mji, kuna mtaa waitwa jina hili, na wallahi hakulikosea, hakulikosea. Na yeye si mwenyeji na wala mjuzi wa kuijua hiyo Yemen na miji mengine na nchi zingine duniani zatajwa na marohani kuwa ni maskani, hali ya kuwa mtu mwenyewe mwenye rohani hajui, hajenda hiyo nchi wala hajasoma kwenye kitabu au kusikia mtu yazungumza kuwa kuna mji fulani sehemu fulani. Haya ndo maajabu ya rohani. Rohani ana mahali ambako atajieleza yeye wa wapi. Rohani ana mahali hujieleza yeye wa wapi katika sehemu anapotawala au anapokaa. Twende katika kumsoma rohani anayeitwa Nyuni Kinyunguni. Twende katika kumsoma rohani mmoja aitwaye Nyuni Kinyunguni. Huyu rohani aitwaye Nyuni Kinyunguni ni rohani ambaye hutawala enzi za shina la nyanya wa mama. Hutawala enzi ya kutawala sana, yeye hutoka katika nyanya wa mama, yani mamake nyanyako. Shaelewa? Huyu tulimpata kwa bibi mmoja aitwaye Salame Omar. Tulimpata kwa bibi mmoja aitwaye Salame Omar, kwa huyu ni jini wa nyanya wa mama. Na jini huyu yeye huwa yuwataka zaidi kupungwa na kushughulikiwa mambo yake kwa yai la kuku mweusi wa kienyeji. Rohani huyu yeye huwa yuwapenda apungwe na kushughulikiwa mambo yake kwa yai la kuku mweusi wa kienyeji. Vile vile anapokuwa mwilini rohani huyu huwa yuwafunga bendera tatu nyekundu za kiunoni. Bendera tatu nyekundu za kiunoni. Yaani maana ya bendera twamaanisha shuka nyekundu tatu za kiunoni. Hufungwa nyuma ya kiuno. Na yeye anakotokea kule shina lake, atoka wapi? Yeye atoka katika panga ambayo iko Kipevu. Yeye yuatoka katika panga ambayo iko Kipevu katika mji wa Mombasa, Changamwe. Kipevu Changamwe. Na alama yake ya kwa yeye amehudhuria huwa yuataka kuwa na kuku mweusi. Huwa yeye hupenda kumshika kuku mweusi akampakata. Na huyo kuku mweusi ndiyo kilugha yao kirohani wamuita nyuni. Huyo kuku mweusi ndo anaitwa nyuni kwa kilugha ya kikwao.
Maana ya neno ya nyuni maana yake kuku mweusi, na kinyunguni, kinyunguni maana yake yamaanisha kuku anayetaga yai, mtaga mayai au mzalia yai. Kule kwake kutaga mayai ndo akaitwa kinyunguni. Kwa hivyo ukisikia neno nyuni maanake kuku mweusi kinyunguni anayetaga mayai, asiwe tasa kuku huyo. Kwa hivyo huyu nyuni kinyunguni hulea kuku huyu mweusi wa kienyeji kupitia kwenye kiti, kwenye mwili wa bibi huyu Salame Omar, kutoka kwa jadi ya nyanya wa mamake mlezi. Shaelewa? Ukiuliza rohani huyu atokea wapi, mva wapi, utaambiwa huyu ni wapanga ya Kipevu Changamwe. Ye mwenyewe atajieleza. Amerithiwa rohani huyu na mwanawe aitwaye Salma Mohamed Ahmed. Mwanawe Salma Mohamed Ahmed ndio amemrithi rohani huyu nyuni kinyunguni wa nyanya yao. Vile vile kuna rohani anaitwa Kigugumaji. Kuna rohani anayeitwa Kigugumaji, Kigugumaji. Rohani huyu ambaye huitwa Kigugumaji tulimpata katika mwili wa mwanamke anaitwa Zenabu Yusuf. Tulimpata katika mwili wa Zenabu Yusuf, na rohani huyu ni wa jina la upande wa babu wa baba. Huyu atoka katika koo ya babu wa baba. Rohani huyu hupenda sana kunuka maji ya bahari, yuapenda kuyanusa maji ya bahari. Kwa hivyo akija kitwani atakiwa yule kiti wake ambaye ni Zenabu Yusuf ende baharini akanuse ile bahari inavonuka, upepo wake, maji yake, harufu yake. Apenda kunusa harufu za maji ya bahari. Na rohani huyu yuwapatikaniwa Panga ya Kidarajani. Rohani huyu hupatikaniwa katika Panga ya Kidarajani, Bamburi, Mombasa. Sehemu inaitwa Bamburi, Mombasa. Kwa bahati panga ile hivi sasa imejengwa daraja na kuna miti pale mikubwa imea pamoja na maji yapita mingi, miti ya mivungu ile inayopigwa ngoma za marohani mikubwa sana. Sehemu ile ilikuwa ni panga zamani, watu wazee wa zamani, manyanya na mababu wakipeleka nyama pale na viswadaka vya marohani kwa mji, lakini watu wengi ikawa hawajui, na wakazaa watoto na wajukuu mpaka leo hawajui sehemu ile kama yamilikiwa na rohani huyo anayeitwa Kigugumaji. Na sababu ya kuitwa Kigugumaji ni kuwa pale mahali palikuwa akipenda kupakaa papita nini, pana ile miti ya mivungu ya kupigia ngoma za marohani, ndo yale itwa migugu, yani ilikuwa inkauka, alafu maji ni yale yanayopita pale. Sasa kuna bahari, maji yapitao ya mto pale, basi ikawa yule rohani kila akipanda kitwani apenda kukaa pale sehemu ile, na mara nyingi sana, mara nyingine akivuka sehemu za miji yenye bahari kwenda kunusa maji ya bahari, ambayo mara nyingi sana akipenda kufanya jambo hilo huyu rohani. Vile vile kuna rohani ambaye aitwa Fumbauni Tewa. Kuna rohani aitwaye Fumbauni Tewa. Rohani huyu tulimpata kwa bwana mmoja aitwa Jumaa Ali. Rohani huyu tulimpata kwa bwana mmoja aitwa Jumaa Ali. Rohani huyu ni wa upande wa baba, upande wa babake, familia ya upande wa baba. Na maana ya Fumbauni maana yake ni kusuka, Kipemba, kilugha ya Kipemba ya kimarohani maana yake ni kusuka, yani kutengeza jambo kwa mkono.
Bila kutumia vifaa kama nyundo, misumari na mambo mengine. Kule kwa ni kusuka jambo likawa kama mkeka unavyosukwa, basi ndio maana ya fumbauni manake. Sasa rohani huyu aitwa fumbauni, yani kitendo cha kusuka kitu. Na vile vile tewa manake ikamaanisha uteo. Tewa manake ni uteo, yani shughuli zake nyingi zafanyika kupitia kazi ya kupungwa, kutengenezwa yule rohani kwa kichombo alichokitengeza yeye kwa mkono wake, kikawa ni chombo cha kuweza kubebea vitu vya shughuli kama huo uteo. Hakuna asiyejua uteo ni kama mfano wa sinia ya bebea vitu, lakini hii ni ya nini? Kupitia majani, hutengezwa kwa majani ya kama vile ya mti wa mnazi, yakasukiwa, kukasukwa, kikawa kama trea ya raundi, kisha alafu ikabebewa vitu shughulini, ikawa sasa kumtimia kwa rohani yule antengeza jambo lake la kufanyia shughuli yake. Na hapa ndipo mahala ninapopapenda mimi sana. Rohani akiwa mkweli, wallahi hanunui. Nieleweni kwa sauti yangu hii ya Mzimle, nieleweni vile vile kuwa baadhi ya watu wadai wana marohani, lakini kila shughuli zao wanunua vitu vya kufanyia shughuli ya rohani yule. Mambo mengine huwa twayatizama tu, lakini si mambo kwa jambo la kweli. Kwa sababu gani? Ukitaka kumjua mtu wa kweli katika shughuli za rohani wake, huwa kila chombo ambacho kitatumika huwa ye mwenyewe ndiye mbunifu. Yaani yule rohani ndio alikitengeza kile chombo. Na waona leo duniani kama si marohani kungekuwa na vitu vingi hivi. Waviona hivi vitu ambavyo twaviona leo mandhari au pengine ni mapambo, vimetengezwa na marohani. Kuna rohani alipanda kitwani akatengeza mrashi, akautengeza mrashi, ikawa mrashi ndio chombo cha kufanya nini? Kutia marashi, kujitia nacho kiwa rohani kwa kitwani, ukajimiminia yale marashi bila ya chupa. Kuna marohani walitengeza masinia ya upato, kuna marohani walitengeza vyombo tofauti ambavyo leo twaviona ni mapambo ya nyumba au ya rohani mwenyewe. Lakini al-akali, kwa uchache wa kusema kuwa hili jambo la rohani anayejitengezea rohani mwenyewe. Marohani wengine walitengeza vyakula vikabakia mpaka leo vikawa vyakula valiwa. Mfano wa halua. Shaelewa, kiumbe cha kwanza kilichotengeza halua ni rohani. Na ndio maana utaona ile miji iliyostawi na iliyostaarabika juu ya marohani, wao kazi yao kubwa ni kupika halua. Sababu katika sehemu zao halua zililetwa na watu wakiwa na marohani vitwani, wakawafundisha namna ya kutengeza chakula kitamu kama kile ambacho hata katika shughuli za watu sasa chatumika. Maharusi wasikeleteni halua, shaelewa, na sehemu zingine za furaha. Halua ililetwa na rohani, ndiye aliibuni kuitengeza kwenye kichwa cha mtu, ikawa sasa ni chakula bora watu kula. Kuna chakula bokoboko kililetwa na rohani. Leo Arabu ala bokoboko. Si kwa kulikuwa na Mwarabu alikuwa ni hodari wa kupika, la, kulikuwa na Mwarabu alikuwa na rohani ambaye ni hodari wa kupika katika vyakula vyao vya kirohani. Moja ni bokoboko, akalileta kwa binadamu. Leo watu wala nini? Wala bokoboko, hawajui kama kilichobuni bokoboko, kilichotengeza chakula kikaitwa bokoboko, likuwa ni marohani walioko vitwani mwa watu wakatengeneza, kwa sababu yule mtu akila lile bokoboko kama yule rohani pia ankula kile chakula chake. Sasa kuna vyakula marohani hawali, ila waliona kuna ndia ya kutengeneza vyakula kupitia vitwa vya watu, ili hawa watu wakipika vile vyakula na sisi tutafanya nini? Tutakula. Na ni vyakula vyenye mapambo, ni vyakula vizuri, ni vyakula vyenye nguvu kwenye mwili. Marohani wakawatengezea wanadamu, wanadamu wale wakafundisha wengine. Leo vimeenea kwa kila mtu. Tasikia kila mtu apika bokoboko, kila mtu apika halua, kila mtu sijui apika, yani vyakula ambavyo vinatengenezwa na marohani kupitia nini?
Kubuni utengezaji wa wenye maruhani, kutotaka kuigiza chakula cha mtu mwingine. Ukija katika masala haya ya shughuli za maruhani, kwa mfano utasikia mtu atengezwa shughuli yake, hati apungwa jini wake kitani ambaye ni jini kikweli, lakini enda nunuliwa mbuzi, enda nunua mbuzi sokoni, kumbe mbuzi wake ilikuwa atakiwa amlee, amnunue akiwa mchanga kwa mtu aliyezaa, mwenye mbuzi aliyezaa, alafu ile mbuzi amlipie kama gharama za kupata malezi, au amlee mwenyewe kama shamba, amweke amlishe. Alafu ile mbuzi akija akiwa mkubwa sasa ndio amtumie yule mbuzi kujipunga naye, yani kile chombo ambacho atakuwa yuwashughulikiwa nacho rohani wake kisiwe chatoka nje kwa mtu mwingine. Kwa sababu hiyo huwezi jua kinapotoka kwa mtu mwingine atakufanyia nini au kimfanywa nini, au pengine ni adui yako atakutega kupitia ule ule mnyama ambaye wewe unakwenda nunua kwake, na yeye ajua ana chuki na wewe, ana ubaya na wewe kuchukia, atamfanyia jambo mnyama, kisha baadaye utakuja kuta sasa shughuli yako imeharibika. Kuna mtu aliwahi fanya shughuli kwa mbuzi wa kununua, si wake yeye wa kulea, si wake yeye wa kulea. Shughuli ilipokuwa tayari, yule mbuzi alikuwa amfanywa kichaa, antiwa kichaa, ili yule bwana azirike, ile shughuli isiwe na mnyama. Kwa hivyo mbuzi alikimbia akatafutwa mpaka leo hajulikani yuko wapi. Sasa yule bwana alipata hasara siku ya shughuli, ikawa kile kinyama au yule mnyama ambaye alikuwa afanywe shughuli hakuwa tena mwenye kupatikaniwa mpaka leo. Kwa hivyo shughuli ilivundwa ikaharibiwa, ikawa sasa hana pesa ya kununua mbuzi mwingine, na pengine kula watu kula vyakula na ada kufanywa bila ya mnyama ikawa haiwezekani, jambo ambalo pengine lingekuwa na upungufu. Mwingine alikwenda uziwa ng'ombe, hati yuwapungwa. Alipouzwa ng'ombe, kumbe ng'ombe yule ni ng'ombe wa adui yake. Yule bwana alikuwa akimlisha vitu vya vibaya vibaya vya ukali ukali, yule ng'ombe awe mkali. Ila kwake yeye yule ng'ombe alikuwa ashamzoea, lakini alipopelekwa kwengine, yule bwana alipomtwaa akasema mimi nina shughuli yangu, nishamnunua huyu nitamfanyia shughuli. Alipompeleka uwandani siku ile ya ngoma, usiku wake kwa baba shughuli, ng'ombe aletwa atezwe, ng'ombe alipiga watu mapembe wewe. Ng'ombe alipiga watu mapembe. Kuna wengine walipigwa wakaanguka, walikuwa watu wazima wakafa hapo hapo. Kuna wengine walitobolewa nini miili yao, damu zikawatiririka. Kuna wengine walipigwa na kitwa kile cha ng'ombe wakateshwa na mikuta, mtu akapata ubovu wa kitwa mpaka leo. Kulitanganyika mambo, yani madhara yakawa mengi sababu ya kitu ambacho chatumika si cha mtu mwenyewe, ankinunua, na bahati mbaya ankinunua kwa adui yake. Sasa adui yake amemtega, kumbe alikuwa amemkusudia kwa katika ng'ombe wote walioko pale akampa ule ng'ombe mkali au mbaya, ili kusudi shughuli kavurugike vurugike, mambo yawe tabanga tabanga. Na yeye mwenyewe mwenye shughuli aliona labda akenda yeye kumzuia ng'ombe, ng'ombe atatulia. Ndo yeye kabisa alipelekwa ICU. Yeye ndo alipigwa vibaya na ng'ombe mpaka akaambiwa yuko hali mahututi, apelekwe hospitali. Na alipofika hospitali shughuli ishaharibika huku nyuma, yeye akatoa chumba cha hatari, maana alikuwa yuko vibaya sana, yuableed vibaya. Haya mambo saa nyingine waona waweza tegeshwa kwenye shughuli zako au kwenye uganga wako, waweza tegeshwa. Tahadharini na watu. Bora katika shughuli yako uwe mambo yako utayapanga mwenyewe. Madake rohani si yuko kitwani kwako. Rohani wako ndiye atakayesema mimi nataka kufanywa shughuli kwa jambo langu. Ushaelewa? Kiwa kuku awe wangu mimi mwenyewe nilimlea tangu utotoni akiwa yai mpaka likavunda, mpaka likawa kifaranga, mpaka likawa kuku, mpaka likawa jogoo na vingine. Na vile vile ikiwa ni ng'ombe, mbuzi, basi ni bora saa nyingine watu watumie vyombo vyao kujishughulikia mambo yao wenyewe. Hili ni jambo zuri. Sasa utaona kuna marohani pia, mbali na nyama, kuna vitu vya kushughulikia shughuli yake yule rohani. Yule rohani anatakiwa abuni, atengeze yeye mwenyewe chombo chake, asiletewe zawadi. Zawadi saa nyingine huwa ina makusudio, shaelewa? Hatari, ina madhara. Chombo chatakiwa kiwe ni kitu ambacho pengine kina usalama wake mtu na jambo lake, ushaelewa?
Msipendeni sana. Utaona watu wengi wakiwa na shughuli za marohani, mtu enda madukani, enda nunua vitu, enda nunua kwa mfano, enda nunua marashi yaliyotengezwa dukani na mtu wa dukani. Wewe kwa nini uendi nunua chupa ya jabali ya marashi jabali ile ndogo, ukatengeza marashi yako mwenyewe kwa una shughuli? Ukatengeza pipa la marashi yako mwenyewe, au ukamleta mjuzi ambaye atakufundisha namna ya kutengeza, ukafundishwa ukatengeza mwenyewe marashi, utapata pipa zima la marashi kuliko ende kule sokoni ukanunue chupa za marashi, kisha kumbe chupa zenyewe zinkaa kwenye duka hazinunuliwi, ilikuwa zinkaa karibu miezi minne mitano. Sasa si marashi tena ya kunywa, ukinywa hivyo wasikia yatoa harufu kali ya perfume ya choma au pengine makali, si mazuri tena ya rohani kunywa akasikia raha na wewe kiti wake. Yashaoza, yashaharibika, yashavimba. Wewe wapo wa vitu vya kuharibika, alafu waleta kwenye shughuli, hati wafanywa shughuli na vitu ambavyo vishaharibika, ambavyo havina raha, mtu hawezi kubali. Hawezi kubali mtu kunywa vitu kama hivyo. Akionda kidogo au na utungu asema marashi gani haya? Watu wa ila, watu wa kasoro, waharibiwa shughuli yako. Bora utengeze jambo lako mwenyewe, bora utengeze jambo lako mwenyewe na ujue kwa hili jambo nalifanya mimi na ulijua lina uzuri gani. Marohani watakiwa watengeze wenyewe mambo yao kupitia viti wao, watu wao ambao wakalia, wale ambao washughulikia. Kama rohani wako atakupa hikma na akili ya kwambia tengeza jambo fulani, la tengezwa hivi, la undwa hivi, la wa hivi, basi ni bora kuliko kwenda kununua kwa mtu sehemu au maeneo au dukani, kisha kumbe kitu kile kina kasoro, kitaharibu shughuli yenyewe, kwa sababu shughuli za marohani hazipaswi kuwa na kasoro, hazipaswi. Hata kasoro ya kuharibika, hata kasoro ya upungufu haifai. Shughuli yoyote ya rohani yatakiwa ikamilike. Kwa mfano, kama umealika watu na kutakuwa na chakula, basi chakula kile uweke nyama ambayo watu hawatonung'unika, watu hawatokasirika, watu hawatokosa. Wewe alika watu karibu 400, kisha watinda mbuzi mmoja. Ulisikia lini wewe mbuzi mmoja atatosha chakula cha watu 400? Pale wengine wataondoka watiliwa mafupa, wengine wataondoka wankosa wao nyama, watiliwa wali bila nyama. Sasa ile manunguniko ya watu, watu wasema sasa huwa shughuli haikukamilika, shughuli ina kasoro, kwa sababu ya maanisha kuwa labda wewe mwenye kufanya shughuli yule jini ilikuwa si wa kweli, au yule jini hana hata mahala alikotoka, akawa na dasturi na mila za kujua kutoudhi watu. Wewe kiti mwenye kumshughulikia rohani wako ni lazima uweke mizani ya kujua kuwa chakula hichi kitatosha watu watosheke, kupitia fahamu ya rohani wako. Na nyama yenyewe, ili kila mtu awe ankula nyama ankinai antosheka, basi ni lazima utukue uwezo wa watu walivyo kwenye shughuli ulivyoalika. Kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu wale wenye marohani wanaotaka kufanya shughuli, ikiwa hawako sawa, hawajawa sawa, hawawezi kutimiza matakwa ya walioshughulika, ya waliokuja kwenye shughuli, ya walioata nyumba zao na majumba yao na watu wao, wakaja pale kujua watafaidika, basi msifanyeni shughuli. Usifanye shughuli, tundiza hiyo pesa ya mbuzi mmoja iweke, ipate pesa, upate nyingine, upate ya mbuzi wawili, upate nyingine ya mbuzi watatu, upate nyingine ya mbuzi wanne, ufanye shughuli ya maana, shughuli ambayo itaata watu kinywa wazi, shughuli ambayo wakiondoka wenye kuondoka hawaendi nyumbani kutafuta nini, mabofulo shaelewa, au kupika sima na kachumbari. Leo kwa maana gani? Shughuli gani ambayo wewe unaifanya watu wanaondoka na ndaa zao, au watu wanaondoka na manunguniko, watu wanaondoka na huzuni, watu wanaondoka vile vile na kwenda kutekwa majumbani kwao, kwa tulikwambia kula hukutaka, ukakataa chakula cha nyumbani ukaona cha nje bora, bora urudi na ndaa yako. Sasa watafuta mifuko ya unga sima, usokote sima. Watu usomwa, watu uzomwa, watu ubehezwa, uambiwa maneno ya matungu kwa sababu yako wewe kuwata watu wao kuja kwako kukushika wewe mkono, wewe mwenyewe hushikiki mkono.
We mwenyewe bakhili, we mwenyewe wafanya vitu nuksani, vitu vyenye upungufu, we mwenyewe hujui mizani. Fanya mambo yaitwe mambo. Mbona harusi zafanywa mambo? Kwa nini mtu akifanya harusi ataka harusi ile iitwe harusi? Kwa nini akifanya jambo la rohani hataki kuitwa yeye kwa yeye amfanya jambo la rohani? Kwa nini? Leo ukifanya harusi wauliza mpaka kilo, tena wauliza mtele mzuri, tena wauliza na nyama yatakiwa kiwango gani, ujaze vizazi, ujaze. Kisha mbali na hicho chakula kukamilika, wataka kujua pia soda ziongezeke, watu wanywe na masoda, wanywe na majuisi, au wataka kujua pia baada ya pale kuna vitu gani vitafunio watakula watu, watatafuna, ushaelewa? Na vitu gani vingine watakula kula vya kuteremsha haraka, pengine vyakula tumboni kuondoa gesi na vitu. Waipamba harusi mpambo wa kinamna yake, lakini jambo la rohani wako hulipambi. Jambo la rohani wako kwa sababu kwa walimu kusoma dhikri, kwa watabibu wa maganga kuja kufanyia shughuli ya kukuimbia rohani wako na kutengezea jambo lako, wawapuuza, manake wavaa vikanzu na vikofia, shaelewa, vikoi na vishati. Lakini lile la veli ambalo la kupita siku moja na pia halina hivyo, halina hivyo lile, shaelewa, laweza kwenda likarudi, mliomfanyia gharama zote, baada ya mwaka aregeshwa na mahari pia madaiwa. Hili ambalo lako wewe, dhati ya moyo wako wajifanyia mwenyewe, na halitoangukia basi siku moja liatwe lipiwe talaka na mtu, maanake ni lako, halina mume. Kwa nini walipuuza? Kwa nini waliata mahala pakuwa nalipite tu? Walifanya kama kupita, halina budi, pengine jambo sipofanya litanidhuru, au pengine sitopata kufungukiwa na mianga ya riziki na furaha fulani, basi wao walifanya fanya tu kwa kulipitisha pitisha. Kwa nini wafanya hivyo? Wamdharau rohani wako, eh? Haipaswi wewe kufanya jambo la rohani kimaskini maskini au kinyonge nyonge au kibahati mbaya. Mtengezee jambo rohani wako, lile jambo likisimama na sifa zake na raha zake pamoja na nini, kutokuwa na maudhiko kwa watu, basi na wewe hutoudhika. Kwa nini watu wengi wafanya shughuli za marohani alafu baada ya pale wapata maudhiko mengi au wazidi kuwa maskini? Kwa sababu shughuli uliifanya kimaskini, kwa sababu shughuli ulifanya kimaudhiko. Lazima tit for tat, wenyewe wakuambia, shaelewa? Ulilolifanya ukalikusudia ndilo litakalokurudia. Wewe unataka maudhiko utapata maudhiko. Wewe unataka ufukara utapata ufukara. Kwa hivyo lililopaswa kwako ilikuwa wewe ufanye shughuli kama ambaye kwamba waifanya kama vile unavyofanya shughuli zingine za matezo, mabirthday party, sijui ma kitchen party, na vile vile yataka ikupase wewe ujue kwa shughuli ya rohani nao pia uifanye vile vile rohani party. Iwe atakayetoka pale atoka na msemo kwa hatujenda shughuli ya raha kama leo. Tena kuna watu wapenda baada ya kula wabebe wapeleke majumbani, pengine anaondoka nyumbani yeye anapewa ruksa na mume, ni kwa sababu anaomba ruksa kwa mume wake kuwa kupika pia hakupika. Kwa hivyo amwata mume na ndaa. Kwa hivyo akibeba akila akibeba akipelekea mume, mume pia atakuwa kama alihudhuria ile shughuli. Mume mwenyewe atafurahikia mkewe kwenda kwenye shughuli hiyo au kuja kwenye shughuli yako, kwa sababu yeye pia ankula japo hakuja. Lakini kuna enea sifa, kuna enea baraka ya chakula, watu ankula wambeba bila kufanya israfu. Zataka shughuli za rohani zitoshelezwe. Vile vile watu wasiwe na malalamiko. Shughuli zetu hizi huwa atakula pia watu wengine utaona wapigania sinia, maanake mtu ampeleka sinia zote upande mmoja, huku wengine hajaleta, watu huku wote wainuka wasifuatia juu kwa juu, watu wapigana. Sasa una haja gani ya kufanya shughuli na wewe huna uwezo? Kulikuwa na haja gani? Wengine walihisi kwa tutakosa kula chakula kidogo chenda upande ule. Wafanye watu wazima na makanzu yao na makofia yao waruke kama ndege, wakimbilia kutoa angani sinia, wapigana.
Mtu aivamia sinia kama ambaye hakualikwa, ankuja kwa hiari yake, na kama ambaye shughuli yenyewe si ya ruhani yenye maana, shughuli ya mapindoni au ya michezoni, watu wateza matezo ya karate. Ishatokea shughuli moja, watu wakapigania sinia mpaka akaona jamaa mmoja akaona hii sinia ya mwisho enda kwa mtu mwingine, mimi sitoipata, heri tuikose sote. Na yeye ni hodari, ansomea judo, akairukia kwa guu, akarusha kama ambaye apigana karate, akaipiga sinia juu kwa sinia kaja chini, kamwagika wali wote, yeye na yule mwingine akakosa. Akasema bora tukose sote kuliko yeye angepata mimi nikose. Kwa nini bwana iwe hivyo? Haya, unleta nini mitezo kwenye shughuli ya rohani kwa tezo sasa? Different games. Different games. Watu wanaleta nini? Judo, karate, boxing kwa pigano sababu ya kula. Ulikuwa na ulazima gani wewe kufanya jambo na huna uwezo na halitoshelezi watu? Tuma, tengeza, weka, rundika, jaza. Siku ukisema leo leo, basi dunia iseme leo, mji useme leo, watu waseme leo, majumba pia yaseme leo, na wenye wake pia waseme leo. Mke wangu ankwenda, akirudi mimi silali ndaa. Chakula cha enea majumbani. Ndio shughuli zamani zikifanywa hivyo mijini kwetu, si ndaa bwana. Wewe nda shughulini, ukirudi wajatekwa na wenzako. Si haba upate choki unga cha sima nyumbani kiko, kama hakuna na kule unkosa na unkwenda fanya ya kufanya, unkwenda mpaka urudi masubuhi. Maskini unkwenda na ndaa yako, urudi na ndaa yako. Kosa la nani? Kosa la huyu mwenye rohani, kosa la huyu mwenye shughuli, si la mtu mwingine yoyote. Hawapaswi marohani wa kisawasawa au marohani walio kikweli kweli kuweka watu kwenye ndaa, bali marohani wa kikweli kweli na wa kisawasawa wajifanyia mambo yao zaidi ya anavyo mtu anavyojifanyia yeye. Wewe ukiwa na harusi ya mwanao ataka kuifanya zaidi, rohani yeye shughuli yake, kwa kuwa yeye sasa si mwanayo, yeye aweza ifanya zaidi ya zaidi, zaidi ya zaidi. Zile shughuli zako za harusi kubwa kubwa unazozifanya na mapato ukaeka mambo mazuri, yeye zaeka mazuri ya mazuri. Ikawa watu wasema bana, kukiwa na shughuli kule ya dhikri au ngoma ya rohani, shughuli ya rohani wake yule bwana, twendeni bwana. Hiyo ni siku ya shibe, si siku ya ndaa. Twendeni tukashibe, twendeni tukafurahi, twendeni tukale ambacho hatujala mwaka mzima. Kuna vitu ambavyo huwa katika hizi shughuli za marohani waweza ukaweka mwaka mzima mtu hajakula chakula hicho kwa sababu hajapata mwaliko. Si wali pengine kila mtu yuwapika akala nyumbani kwake. Kuna vitu ambavyo vya marohani, vyakula vya marohani, yaweza kuwa mtu ndo ankula leo hajala tangu mwaka mzima hajakila kitu hicho. Vetu kulia tu katika chano. Mtu apate katika chano, apate tini au zetuni ale. Tini ile au zetuni ile ni chakula bora kinatajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa tini wa zeituni. Na hapa kwa tini na kwa zeituni, matunda mawili yenye afya na yenye kutengeza mwili na yenye kujenga mustakbali wa baadaye wa mwili wa mtu, afya, nguvu zake. Lau watu wangejua thamani ya tini na zeituni, wangelitafuta kila siku wakala. Lakini je, wajua bei yake? Sasa si kitu kila mtu aweza nunua kila siku, si ndizi wala si chungwa hilo, shaelewa? Saa nyingine waenda supermarket wataka kudhumani, waliona kubwa hivi, waona labda utaambiwa kudhumani hili shilingi 20, kisha bei waambiwa hili lauzwa 500. Haya, kiwa wewe ni katika wale wale, hiyo 500 waweza itoka nunua kudhumani wewe, hicho katika chakula cha marohani. Ila mwenye shughuli huyaweka siku ya shughuli akawa kwenye chano, kisha wewe ukayapatiliza ukala na wewe. Kwa sababu gani? Umehudhuria, umpata chakula kizuri ambacho hakipatikaniwi mwaka mzima. Haya makudhumani sasa hiyo wafikiri wayapata. Zamani ilikuwa kila nyumba zetu nje kuna mti, kuna miti ya mikudhumani, watu walikuwa wakila matunda ya peponi, matunda ya peponi, watu wengine wakiyatengezea juice. Leo yakuwa yauzwa supermarket, yatoka nje, yatoke hapa, yatoka nje, nchi za mbali. Sasa ukiwa yakuja na ushuru ya na nini, utaambua hapa pesa ngapi? Moja kwa 500. 500 si wanunua pakiti za maziwa 7 kama 8 wanywa we au 10. Sasa hiyo pesa ni pesa ambayo ataka mtu awe wajimudu.
Yani wajiweza, anao uwezo, lakini kama hana, shughuli ikisimama ya marohani aweza akapatiliza. Na we mwenye shughuli, mwenye rohani, mwenye kufanyiwa jambo, ukishawafanyia wenzako mambo mazuri kama hayo, wataondoka na nini? Msemo mzuri kwa haya, twendeni mpaka mwakani ndio tutakula tena. Akijijua ye mwenyewe hawezi hata kujisponsor, hawezi kujinunulia, kwa hivyo atangoja hiyo mwakani wewe kupiga ngoma tena au kusoma dhikri tena ndio atakuja kula hicho kitu. Ajua kwako chapatikana, lakini shibe. Watu hawatengezea marohani bwana kwa gharama zao. Watu hawashughulikia marohani. Nendeni miji mkaone iliyostaarabika bwana. Shughuli huwa ni shughuli. Watakula watu wa mji mzima bwana. Watakula watu wa kitaa kizima bwana. Hakuna atakayekosa chakula, hata kama yuko ndani ya nyumba yake apelekewa sinia yake, ambiwa hii ni ada yako, uletewa moto moto chakula cha nini, cha shuka ukila kinjaa nyama, viazi, makachumbari, saladi pamoja na chupa ya soda mtu au juisi apewa, asikia raha leo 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 leo. Hichi ninachokula leo leo leo, si yale ya siku zote. Leo nala leo. Watu wakafurahika, ndio rohani wako akawa aweza fanya nini? Aweza timikiwa na ada yake, na wewe ukafungukiwa na mambo yako. Huno ubakhili na uchoyo. Mtu aenda dukani akiwa na shughuli yake, enda uliza mtele wa bei rahisi. Ule mchele wa katika mitele yote hapa, upi ndio bei rahisi? Wenda wapikia wenzio shughuli ya rohani mtele ambao unjaa taka. Watu wakila baadaye mafigo yaingia mawe, yaingia sijui nini. Baada ya hapo wadhuru watu. Mwaka ujao watu enda hospitali waumwa, enda tolewa mawe ya tumbo kwenye mafigo. Umfanya shughuli au udhuru watu, wakusudia wewe wenzako kuwamaliza. Watu watagua vitu vibaya kufanyia shughuli za marohani, vitu vizuri. Mtele mzuri kwa siku ya harusi na siku ya birthday party yake. Hapa umfanya madharau, hapa umemtweza rohani wako, umemdhalilisha. Kwa nini lililo bora baina ya harusi hiyo party na hili la rohani? Lililo bora la rohani, watengeza la kutengeza, lije litengeze mambo. Vile lile la harusi ni la kupita tu, pengine hata la kuharibika. Nilivyosema kuwa kuna harusi zafanywa kwa vishindo, zagharamikiwa kikweli kweli, na watu waita watu kwenye mashughuli hayo, mpaka waimbaji wa gharama za kulipwa kubwa kubwa. Kumbe harusi yenyewe bwana ya kupita bwana, kama linavyopita nyunyu la mvua. Kumbe ya mwaka, baada ya mwaka wale waliatana, aliachwa yule, haya nkwisha sasa, yuko nyumbani tena, angoja harusi nyingine ya pili. Lakini kwa nini twajenga ambayo yavundika, yenye kuvundika, twata kujenga yenye kujengeka? Rohani wako ukimtengezea mambo, wajenga lenye kujengeka, la baadaye litakalofungua mambo mengi. Hata huyu rohani aweza kaja akafanya kwa sababu yuwasikizwa na yuwafanyiwa kwa roho swafi na yuwafanyiwa mazuri. Pengine kukitokea harusi katika nyumba yenu, hiyo harusi akaibalance, akaja akaiwekea baraka, akaiombea Mungu kwa ubani wake, kwa hii isivundike harusi hii. Ikiwa ni harusi iwe ni harusi mpaka ya watu kuzikana. Mume amzike mke, mke amzike mume. Ziko harusi ziliombewa dua na nyanya zetu kupitia marohani wao, hazikuvundika mpaka watu wazikana. Hizi harusi za sasa za kupita matams, yani hizi kama zile skuli. Sikia, tunaenda funga skuli term 1, tunaenda funga skuli term 2, tunaenda funga skuli term 3. Na harusi za sasa zote ni term. Wewe aendaye mgoje, sababu Waswahili wakwambia umuonae hapa aendaye juu mgoje chini. Ha, mambo gani haya sasa? Kwa hata watu washaibashiri hii harusi tushakula vizuri, lakini ya mwaka hii tungoje na mwakani. Mtu huyo aolewa mara ngapi? Harusi ngapi? Mtu yeye mmoja aona vitu vya kila mtu. Jamaa msitusemeshe bwana.
Mtoto wenu aone vitu vya kila mtu, kila kitu cha mtu, na rangi tofauti tofauti. Jamani, mambo mengine lazima tukae tuyatafakari na tuyapangie mpangilio, kwa kuna jambo weza fanya la mwanzo kisha likatengeza la mwisho, si la mwisho kuja kutengeza la mwanzo. Tengeza ukiwa na shughuli yako, ukijua wewe una watoto wa kiume utakuja ozesha au wa kike utakuja waozesha pia, anza kuwatengezea marohani wako waje watengeze mambo ya watoto wako mpaka ije ifike siku ya harusi ya mwanao wa kiume waoa au mwanao wa kike waolewa. Kwanza anza wewe kujitengezea shughuli za rohani wako. Mfanyie rohani wako dhikri ya nguvu, uombe mambo meupe, yakija yasiwe na weusi. Mfanyie rohani wako shughuli yake, kama ni Mpemba, kama ni Masai, kama ni Mwanamlungu, kama ni Msomali au ni Mwarabu, mfanyie shughuli yake ya Kiarabu. Huku waomba mwakani au miakani ijayo, mimi na wanawali watakuja kwa wanawake waje waolewe, basi naomba tawakal, naanza kufanya sasa mazuri, likija lao pia liwe zuri baadaye, niwe hai niwe nakufa, lakini wanangu ndoa zao ziwe za kudumu. Jelewa, zisiwe ndoa za kubadilisha nini champali za viatu, kwa kila mtu aenda msikitini aweza vaa chochote. Tanajisi mambo, twayaharibu mambo, na vile vile twayatengezea kuharibika kabla ya kuja kuwa mambo yenyewe yaje yawe. Kumbe ile harusi ishaombewa Mungu kuvundika kabla hata haijawa harusi. Harusi itakayotokea miaka 10 ijayo yanuiliwa leo kuvundika. Kuna watu waweza wakasema sasa huyu hawezi kaa na mume huyo. Huyo akija akiwa mkubwa huyu msichana huyu atakuja olewa kiatwa. Na kweli swadakta, naam. Yawa hayo hayo. Mume wangapi? Mume wa 16. Atakosapi kujua mijinyama ya watu huyu? Sampuli sampuli, rangi rangi tofauti. Kisha uje useme awe atulie, umtulize kwa Qur'ani ati vamletea mwalimu amzungue, utachoka. Mambo hutengezwa kabla. Chelewa. Mambo hutengezwa kabla. Ndipo pale Waswahili waliposema ukiona chaolea jua kimeundwa. Si bure hicho. Yatengezeni mambo kwa kutengeza mambo yenye maana, yenye faida, yenye kudumisha kile ambacho mtakuja kufanya baadaye, kile cha kubakia, kukaa na kutovundika. Leo mambo ya vundwa vundwa tu majumbani. Shughuli nyingi zinazofanywa majumbani za kipuuzi bwana. Ni shughuli za kupitisha wakati na za kufurahisha watu. Si dawa, si dawa shughuli hiyo. Si mwelekeo wa baadaye kutengeza mambo. Wewe ulitaka wanao wasome wamalize form 4, wamalize university, alafu sasa wabaki na vikaratasi watafuta kazi hawana. Ulitaka kwa sababu hukuwatengezea mambo yao kupitia ndia za rohani wako, kwa mimi namtengeza rohani wangu, mrohani wangu ajawatilie kabuli watoto wangu mambo yao. Hawa watoto wangu wote wakimaliza kusoma na gharama zote nilizogharamika, waingie kazini na vyeti vyao moja kwa moja. Moja kwa moja akipeleka karatasi kwenye ofisi ya bosi, ambiwa haya, tutakuita, na siku 3 hazipiti, siku 10 ashaitwa. Yawaje leo watu wapeleka makaratasi miaka mpaka zaozea mezani kwenye mafaili. Mtoto yule yule aliyesoma wako inkuwa kazi bure, ulijigharimu bure. Wewe ulitakia kujitengezea mambo kama hayo kwa baadaye usijepata faida ya kusomesha. Uliyatengeza haya mambo. Uliwatengezea watoto maisha mabaya, kwa ukaona labda kufanya kitu cha kidunia au cha starehe kina umuhimu kuliko kufanya kitu cha ada. Kitu cha nini? Cha kumuomba Mungu, kitu cha kutengeneza ufalme wa marohani wako. Wewe wajua kama wewe ndio uliowazaa na wao ndio watatumia miliki yako kama vile ambavyo walitumia kitovu chako. Hawatoki mbali ya watoto, watoka karibu na wewe sana kwa kitovu. Hata alipotoka ilibidi akatwe, mwatanishwe. Sasa wewe wasahau kama lako lake mwanayo. Wewe washughulika na mambo ambayo min ghairi thamanan, min ghairi fawaida, hayana faida yoyote wala thamani yoyote wala hayatoleta matunda yoyote. Unkazana tu vibirthday, vipati, sijui vinini ndio mvishikia viharusi, ung'ang'ana kwa watu wakate madera, sijui uniform nini. Kisha baadaye, baada yote hayo Wajamwata mwanao hali gani, akiwa wa kike au wa kiume? Wajamwata mahali, kama ni mke aatwa, akiatwa, kama ni mume kazi atafuta hapati, kila atafutapo kazi hapati, mpaka mfika mahali aona labda mimi afadhali niwe jambazi au ninoki nijifanye mwandazimu nitunge majumbani nikiokota taka nkila va mapipani ndo nusra. Mengine watu wajitakia, wawatakia watoto wao na wajukuu zao, hata kama wako makaburini baadaye washakufa, lakini huku nyuma mpaataje? Rohani wako apaswa atengezewe mambo yake, na yeye rohani mwenyewe mwenye kushughulikiwa ndio anayepaswa kutengeza mambo ya shughuli yake. Na shughuli yenyewe wewe kama kiti wake rohani, vile vitu vya kibinadamu ambavyo vya kuridhisha, chakula na vitu vingine ambavyo vya kuliwaliwa, eka kwa mizani ya kutosheleza watu, watu wale mpaka washibe, mpaka wakinai, mpaka wabebe, mpaka wapeleke majumbani kwa wenye ndaa wengine. Watu waseme siku nyingine ikifika mwaka ujao, mume asimzuie ruhusa mkewe, kwa sababu ajua manufaa yake. Kwa akenda haendi kula yeye, atakwenda kula yeye na alete na yeye mume pia ale. Kwa hivyo siku hiyo hata kama hakukupikwa, basi itakuwa siku njema kwa nyumba ya mume na mke. Tosheleza watu, watakutesa watu, watakuwaeka watu katika shughuli ya usiku kucha au mtana kucha, alafu waondoa na ndaa zao. Watu watakiwa kuwa na shughuli, walishe mpaka waseme basi, na kama wataweza kula mara mbili pia wale wale usiku na wale asubuhi pia wale. Watu waondoke na raha na watengezee watu chakula kizuri, mambo mazuri. Watu waondoke na sifa za kinamna yake. Na huku katika kuondoka na furaha zote na sifa zote, ndio jambo lako linkuwa na ndio mambo yako mazuri yote yatakuwa. Shaelewa, mambo yatajiweka mahala pake. Wewe hutokuwa mtu wa kuwa pengine wadhalilika baadaye au wadhalilisha watoto wanao wote wadhalilika. Ilikuwa wewe watajua vibaya shughuli yako, pengine kuna watu wasema usende ba ndaa tupu, shaelewa, ndaa tupu. Kenda labda huku nyumbani anza kununua na bofulo liweke mapema kwenye meza kabatini, ukirudi kule kwa unaandaa utakula bofulo lako. Na watu wengine maskini wapata mateso kama hayo, wankwenda shughulini kama ambao hawakwenda shughulini. Ya nini ndaa zote? Ateni kama hamjawa tayari, tumeni. Shaelewa, tumeni, tafuteni pesa muweke ziwe nyingi. Usifanye shughuli ya 100,000 ambayo haitoshi gharama ya vitu vya watu wote, furaha nyingi. Kwa nini usiweke hiyo 100,000 mpaka kafika 500,000? Hai kafika 1,000,000, ukafanya jambo ambalo kama mfano wa la harusi linavyorundikiwa pesa likafurahisha waliomo na wasiomo. Hii ndio furaha ya kumtengezea rohani. Na rohani wako pia vyombo vyake vya kazi vingine atakiwa atengeze yeye mwenyewe, si kutengezewa na watu au mtu au kununuliwa madukani vinkaa vishaharibika vyanuka, au pengine vitu wa mikono ya kila mtu, kila mtu amvigusa. Hizi pete ukiziona madukani zavaliwa na kila mtu, zapimwa, apimishwa kila mtu. Kwa mwaka impimishwa watu wangapi? 600. Kisha wewe ndio inunua wewe waivaa. Wajua umvaa nuksi kisirani, ukorofi wa mtu gani na gani, ufukara wa nani na hasadi za nani. Ndio pale sasa pete ya rohani yako ulioinunua haina maana. Haina maana, huioni faida yake kuleta matunda mazuri, bali sasa tangu ninunue pete hii nivae hata sioni faida yoyote. Ukorofi tu. Unataka mwenyewe kununua makorofi ya watu. Mpaka kufikia hapo, mpenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, sauti hii ni yenu, yawapenda sana na nyinyi pendeni. Sina budi kuwashukuru nyote kwa utazamaji wenu na usikilizaji wenu, mashallah. Na vile vile sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi program manager, Safia Ali Ahmed chief engineer, Zainab Yusuf Othman director, Evans Absolo Juma managing director, na vile vile Mwana Hamisi Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu, nikiwaambia wallahi nawapenda sana, na kipindi hichi ni kipindi chenu, na elimu mtakazozipata kwenye kipindi hichi, toeni maoni yenu, au vile vile kipongezeni kipindi, kipeni pongezi, na vile vile naomba mkifuatilie kwa vitendo, isiwe ni stori za kuangalia tu na kusikiza tu na kupita wakati ndio yashapita hivi. Rudi nyuma, utafakari, uangalie utaanza movement mpya gani katika mambo ya rohani wako, movement mpya.
Lipi katika niliyoyasema na utalishughulikia kinamna gani liwe jambo, ili kesho majambo yako yawe mambo na ulimwengu wako pia wa baadaye kwa watoto wako na wajukuu zako uwe ni ulimwengu, ushaelewa? Usiwe ni adhabu kwao na vile vile majuto ya kuzaliwa kwao, kwa sababu wameingia katika shina au katika